Ninashukuru sana Baba Askofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa jimbo letu la Bukoba, kwa malezi tangu tukiwa Rubya Seminari na akiwa askofu wa jimbo la Bukoba. Ninavyofahamu ndiye aliyeanzisha mchakato wa kumpata askofu wa jimbo la Bukoba. Asante Baba Askofu kwa sala zako, busara na hekima zako ambazo zimeongoza mchakato huu kufikia siku ya leo, mimi ninapoteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Bukoba. Ninatoa shukrani zangu za dhati kwa mapadre wote na watawa. Naomba mfikishe shukrani zetu, watawa wa kike na wa kiume, waamini wote ambao nyie ni wachungaji wao na watu wenye mapenzi mema kwa kusali wakati wote. Na sasa tumefikia mwisho walau kusali kuombea kupata askofu,
Kumbe tunaiomba lakini ikasema.
ila tusali kuombea jimbo letu na kuombea askofu ambaye atawekwa wakfu tarehe 27 mwezi wa kwanza. Ndiyo itakuwa tarehe ya kuwekwa wakfu. Tarehe 27 mwezi wa kwanza itakuwa Jumamosi, na Jumapili ndipo tutakwenda Minziro kwa ajili ya hija. Kwa hiyo tunashukuru kwamba yote yamekwenda kama tulivyokuwa labda tunatarajia. Basi bahati mbaya mimi niliowapendekeza kama mnavyojua hawakuweza kupita. Basi ilikuwa ni bahati mbaya na mimi nimejikuta ndiye nachaguliwa. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo na tuendelee kuliombea hilo. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, Mtakatifu Agustino wa Hippo anasema askofu ni mmojawapo wa Wakristo wa kanisa mahalia. Hivyo basi, pamoja na kuwa nitakuwa mchungaji wenu, mimi ni Mkristo mwenzenu na padre mwenzenu. Na kama ninavyojua, jimbo letu la Bukoba lina mapadre wengi, watawa na walei wenye imani, uwezo wa kiakili, talanta mbalimbali, hata labda na kweli wengi mnazidi uwezo wa kuona mambo, uwezo wa kufikiri. Ninaomba tushirikiane kuendeleza talanta hizo na akili hizo kwa lengo la uinjilishaji wa jimbo letu, tukianzia pale wazee wetu watakapo staafu mzee wetu, basi tuendeleze kile ambacho walikianzisha kusudi tuweze kupata wokovu na uzima wa milele. Tuendeleze uinjilishaji ulioanzishwa na Askofu John Joseph Hirth au Yohanes Joseph Hirth, Askofu Joseph Swens, Askofu Burkadi Huvila, Askofu Laurent Tetraut, Askofu Alfred Langstot, ingawa huyo hakuongoza sana jimbo la Bukoba, baadaye ndio lilimegwa, Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa, Askofu Gervas Nkalanga, Askofu Nestor Timanywa, Baba Askofu Desiderius Rwoma na Baba Askofu Method Kilaini. Kwa hiyo tutaingia kuendeleza uinjilishaji ulioanzishwa nao, ingawa wote walikuwa wanamwangalia Kristo ambaye ndiye kubwa, na tutatambua michango yao ambayo kila mmoja katika nafasi yake amechangia kuendeleza jimbo letu la Bukoba.
Ninatanguliza shukurani kwa ushirikiano wenu nyote. Na kwa ufupi ninaomba nieleze moto ya uaskofu wangu itakuwa ni sala, uaminifu na upendo. Sala, uaminifu na upendo. Hizo ndio itakuwa moto yangu. Na tayari wanatengeneza emblem ambayo tutaipata mapema ili tuweze kufanya maandalizi ya kina. Nimetaja kwamba tarehe ya kuwekwa wakfu itakuwa tarehe 21, tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024. Tarehe hiyo huenda inaweza ikabadilika, lakini ikibadilika tutajulishwa. Na kama mlivyoona zile za TC, ametangazwa askofu mwingine wa jimbo la Njombe ambaye anaitwa Father.